Amekuwa mapendekezo kadhaa yaliyotolewa na Niki ameeleza vizuri. Kwa la kwanza lililonisumbua sana ni ile taarifa kwamba kuna mahali mnapokwenda kurekodi ile kazi yenu ya msingi ile the master tape, sio kitu gani, kuna mtu anaimiliki ile, alafu hampati kitu. Sasa nimepata hii kiasi hiki ndio kinacho unachotakiwa wewe kupata. Mzee ndio hiki kanasema ndio hicho hicho, ondoka. Kwa sababu yeye ile kazi yako ya msingi ameshaimiliki yeye. Anazalisha, ananufaika, wewe anachagua kiasi gani akupe. Na kwa ndio pale kwamba sasa kuna kazi umefanya, ukishampa yeye anamiliki ile kazi yako, wewe ni kama vile mtumwa tu. Ndio pale aliponiambia unataka mastering studio, nikasema basi ngoja tutafute. Tukatumia kama dola 40,000 hivi tukalipa, patikana. Nimesema mimi chochote mtakachokiona naweza kuwasaidia niambieni. Tawasaidia kwa sababu najua kwa nafasi ya rais uwezo huo nao. Nikisha staafu uwezo huo atakuwa nao rais aliyopo. Sasa inatakiwa mwanamuziki kila nyimbo yake ikipigwa kwenye redio alipwe. Ndizo taratibu. Lakini hapo wanatwanga tu muziki wa watu. Wengine wana vipindi vya muziki tu, redio zao kwa sababu zinavutia watu. Watu wanapenda kuweka matangazo kwenye redio hizo, ye ananufaika, lakini yule ambaye anatumia kazi zake hanufaiki. Swala, je, utajuaje kwamba wimbo wa Ali Kiba Cinderella umepigwa kwenye redio gani? Nikasema mwenyewe hawezi kujua, lakini dunia hii inao utaalamu, iko teknolojia inaweza kuzisikiliza redio zote wakati mmoja na ikajua wimbo gani umepigwa kwenye redio gani. Sisi katika serikali tunaweza tusinunue, lakini tuingie ubia na watu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi, alafu malipo yake tu ni sehemu ya kile anakacholipwa msanii, bora tu mkataba uwe mzuri, maana asije naye akaingia mle ndani naye nusu ya mapato ya msanii anachukua yeye, kwa sababu anafanya kazi ya kusikiliza tu. Huyu naye atakuwa anawalalia watu. Maana kila kitu lazima mnakwenda kwa uhakika wa mikataba ya namna gani. Sasa swala hili lipo COSOTA. Jana nilizungumza na Waziri Kigoda, alisema atazungumza na mtu wa COSOTA. Yuko hapa? Kuna majibu? Njoo basi.